Hi guys, welcome to my YouTube channel, Wilson Kamiti Official. Yes, and thank you so much kwa sababu umeendelea kutazama those videos ambazo huwa ninakuwekea pale za ushuhuda. But this time round I want to show you something a bit different, lakini pia itakusaidia sana and especially for you mwenye unapenda kutembea. Wewe ni mtalii wa ndani kwa ndani, in this country of ours, Kenya. Yeah. Sasa hapa ni Kericho Town and of course Kericho Town inapatikana Kericho County, na also Kericho Town happens to be the headquarter ya Kericho County. And something else that you need to know about Kericho ni kwamba ni area yenye inajulikana na majani chai. Sawa? Nitakuwa nakuonesha huko baadaye baadaye, ama hata nikuonyeshe tu saa hii, ndio hiyo. Yeah, mashamba ya majani chai ndio hayo. Sasa nilikuwa nataka kukushow place yenye ukija unaweza lala. Unajua hoteli si hoteli tu eti kwa sababu ni jina tu hoteli. Kuna some of the hotels ambazo unakwenda unapata services za huko hazikufurahishi, but ukija kwa hii hoteli I can guarantee you the kind of services zenye utapata hapa you will not regret, and I'm telling you, you will not regret. So nataka nikuonyeshe one of the rooms zenye zinapatikana hapa, na hii yenye nakuonyesha ni yenye mimi mwenyewe nalala leo, kwa sababu itabidi nimelala, siwezi rudi kule ambako nimetoka sasa hivi, so that ndivyo ujue, ukifika hapa ujue even their rooms ziko namna gani ndani ya Sunshine Hotel Kericho. Something else, proximity yake kutoka kwa road it's only 80 meters and I'll be showing you hiyo road katika muda usiokuwa mrefu sana, ndivyo uone hata ukiwa ndani ya hoteli you can still, hata utasikia magari yakipita tu, si mbali, si mbali, ni place iko poa sana. Now let me show you. So there goes the bed. Look at that. Kitanda ni kizuri kabisa na mattress ile ya kubahatisha. Nasikianga high density ndio hiyo hapo, ukilala hata asubuhi ukiamka you are like what, kushakuwa asubuhi already. Unajua kuna some hotels ukilala hata huwa unauliza utaamka saa ngapi, but hapa ukilala you are sorted. And then ni kitanda kikubwa tu vizuri sana. By the way, hata unaweza amua kulala hivi ama hata ulale hivi. The choice is yours. So kwa wale wenye huwa wanadai ya kwamba Kericho eti sijui kuna baridi sijui nini, let me show you something here. Unaona hii? Hii ni heater. Sawa? Hii ina make sure kwamba chumba chako kina joto ambalo linakutosha. Just in case umefika hapa it's a rainy season and all that, ama it's a cool season, heater ndo hii. Yeah. There you go. Ndo hiyo heater. Kuna hicho kioo hapo cha kujiangalia, labda umevaa ndivyo nataka kutoka, uangalie vitu zikoaje, nywele nini, umejipaka mafuta ya kutosha. Ndo hiyo kioo, utajiangalia mpaka ufeel uko venye ulikuwa unataka. Ndivyo hata ukichomokea wasee hawatakuuliza wewe na wewe ni nini, sijui umejipaka mafuta pande moja, sijui shati likwaje, I don't know all that. Ukiangalia vizuri huko utaona kuna mandai zinapita. So ile barabara ni yenye ukitoka, tuseme umetoka wapi, umetoka Nakuru and you are going to Kisii, ama unaenda Kisumu, ama unaenda Bomet. Ukipita hii barabara you are guaranteed ya kwamba utafika kwenye unaenda. Lakini sasa wale ambao wanakwenda Kisumu huwa wanapenda wakifika pale ni Kipkelion ama ni wapi? Sasa si Kipkelion, kuna place hapo, nimesahau jina. Kuna road fulani huwa wanaingilia wanaenda wanatokea huko Muhoroni. Lakini sasa kwa wenye wanataka kupitia Kericho Town, road ndio ile. Si unaona? Sasa nilikuwa nakwambia ya kwamba proximity kutoka kwa barabara kuja hapa Sunshine Hotel, proximity ni around 80 meters at most. And of course hii ni garden hapo kwenye unaona hiyo miti miti, hiyo ni garden yenye wasee wa huku nafikiri huwa wanaenda kupumzika. Hata ukiangalia pale, sijui kama unaweza ona vizuri, kuna wasee ndio hao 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 hao. So hiyo ni garden. So TV ndio hiyo, umekuwa kwa ukuta. Kama unataka kuona news or maybe unataka kuwatch ka movie, ukiwa kwa bedi.
Unaicheki tu ukiwa tu poa sana, sawa? So hauwezi boeka, hata kama labda usingizi haiko, unaweza tulia tu ukiangalia what is happening around the world. Natazama, unaona hiyo ni CNN, kuna station mob tu zenye utapata hapo. So in terms of entertainment, there you go. Unaweza jiundia coffee tu hapo mdogo mdogo ukiwa umetulia, kabla uende uka have supper huko, ama kama ulikuwa umeamka mapema, kuna shughuli ulikuwa unataka kufanya, maybe kuna ka research ulikuwa unataka kufanya mbio mbio na kwa lapi, kabla uende sasa uka take the main breakfast, unajitengenezea tu kakahawa hapa mbio mbio. And of course, as you make your coffee, that's another mirror there. There you go. So hiyo ndio ina, that's why unaona bed from here, kwa sababu kuna hiyo kioo yenye pia wameweka hapo, wa make sure una tengeneza kahawa yako ukijiangalia angalia, ama kama maybe unataka kutumia haka katable kufanya research, unaweza fanya research hapo ukijicheki pole pole. Sasa wardrobe yao ndio hii. Wardrobe ndio hiyo, no smoking. Wacha nikuoneshe their bathroom. Ndio hiyo na choo. Of course, ukiangalia kule unapata bathtub. Kama unataka kuoga ukiwa umerelax bila stress mob, sabuni ndio hizo pale, shower gel, nini nini. Na pia hapa kuna mirror yenye labda una shave mandevu ndevu ama maybe una brush. There goes the mirror. Na kuna maji hot na kuna maji cold. And just in case hutaki kutumia hii bathtub, and I highly doubt ya kwamba hutaitumia, maybe unataka kutumia ile shower ya kawaida yenye tumezoea. Na controlia maji hapo, hot, cold, they are in between. And of course, sijui kama umenote kitu ingine, usafi wenye umewekwa hapa ni wa hali ya juu sana. These are not people wenye wana guess kenye wanadu, ni watu wenye walikuwa serious wakati walianzisha hoteli, wakajua they want to offer you the best services. Yeah. Ceiling ndio hiyo. That is the lighting. Aha, as you can see, and of course kuna bed switch pale. Si lazima uamke ukuje mpaka na huku kuzima. Unazimia tu ukiwa pale and you are good to go. So kuna rooms zingine, but of course venye nilikwambia, this is one of those rooms, and I believe ya kwamba sasa ukikuja Kericho utasema ya kwamba hujui kuna hoteli poa yenye ni very affordable and also iko na class of its own. And thank you so much. Ambia mabeshte wengine wenye unajua wa subscribe kwa hii channel, because kando na testimonies, kuna information ingine yenye ninaweza share hapa yenye itakusaidia sana, na hata kama si wewe, labda beshte yako na ama mzazi ama just a family member mwenye ametravel na vitu zingine tu more zenye ziko kwa hii YouTube channel ya mine. Sawa? Thank you.